Okay, kwa majina naitwa George Kalenge, almaarufu kama Sharobaro wa Njombe. Leo hii mimi nilikuwa nazindua movie yangu ambayo inaitwa Kipaji, ukumbi wa Bidnest Hotel hapa hapa Njombe mjini, maeneo ya Uzunguni, TANESCO ya zamani pale, ukumbi wa Bidnest. Kwanza nashukuru sana kwa wadau walionisapoti, waliokuja kunisapoti katika ukumbi huu wa Bidnest Hotel. Movie yangu ya Kipaji ni inaelimisha jamii, hususan Kipaji episode ya 5 nimeiandika kwa sababu ya kukemea utumiaji wa madawa ya kulevya, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania vijana wengi sana wanajiingiza kwenye janga la hatari kutumia madawa ya kulevya. Ndio maana mimi kama msanii nimeamua nitumie opportunity mimi kwa serikali ya Tanzania naona kama opportunity kufanya jambo kama hili, kwa sababu serikali inatamani kuona sisi wasanii tunaelimisha jamii, na mimi nimeamua nifanye hivyo ili watu wajifunze kupitia filamu ya Kipaji, wajue kwamba madawa ya kulevya ni hatari zaidi, waache kutumia madawa ya kulevya,
Nyingi za kufanya filamu au za kuwasilisha kwa jamii zipo nyingi. Kwa nini hasa umeamua kujikita kwenye madawa ya kulevya?
kwa sababu vijana wengi wamebasic sana huko kutumia madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yanawaharibu sana vijana, ndio maana nimeamua nijikite kwanza kwenye madawa ya kulevya, kuelimisha waachane na utumiaji wa madawa ya kulevya ili tufanye kazi nyingine za kujenga nchi yetu. Serikali yetu ndio inapambania sana kuwarudisha vijana kuwa katika mstari ulionyoka ili nchi yetu iende sawa.
Changamoto kubwa ya wasanii walio wengi ni mitaji. Pengine unawaambia nini wadau na serikali kusapoti wewe, kusapoti pia wasanii wengine wa filamu ili waweze kufanya kazi zao vizuri? Unasema nini?
Mimi niwaombe sana wadau, mdau yoyote yani atakavyoona msanii ameenda kuomba support, naomba sana wadau wao wasikivu, watusikilize sisi wasanii, kwa sababu tunapambana sana tunapambana sana kwa ajili ya nchi yetu. Kama hivi nilivyoeleza kwamba movie yangu ya Kipaji inaelimisha jamii, inakataza utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo wadau inabidi wao wanatusapoti sana, angalau hata na sisi kututia moyo tuzidi kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Kwa serikali unaiambia nini? Nimeona kuna mikopo kwa vijana na kina mama, labda kundi la wasanii mnasema nini kuhusu serikali?
Yeah. Kwanza wasanii tunafurahi sana kwa serikali ya sasa hivi inajali sana wasanii. Ya, mikopo ipo. Serikali inathamini sana vijana. Yaani kiufupi niseme serikali ya sasa hivi ni sikivu sana. Filamu ya Kipaji kiufupi ni kuelimisha jamii, maisha, mapenzi na madawa ya kulevya na ukatili wa kijinsia hivyo.
Na ina urefu gani? Kwa maana kwamba ya dakika ngapi au saa masaa mangapi?
Mpaka sasa hizi ni episode. Hii tuliyozindua leo ni episode ya 5. Tukiunganisha episode zote kiujumla, ina lisali moja, kwa maana ya kwamba part 1, Kipaji part 1. Natarajia kushuti tena Kipaji part 2 mwaka huu 2025, ndio umeanza leo. Kwa nitaanza project nyingine ya kushuti Kipaji part 2.
Mwisho sasa tuambie, labda kutengeneza filamu unapataje pesa, lakini nawaambia nini pia watazamaji?
Kwa sasa kupitia filamu sijaanza kupata pesa bado. Mimi nawekeza kwenye sanaa kwa sababu naamini katika kupambana, katika kujituma. Kesho nitafika hatua fulani. Kama nilivyosema mwanzo, wadau watusapoti na media pia zitusapoti, zitupushi sana, ili tukifikia malengo naamini matunda tutayaona.
Kwa Tanzania ni msanii gani wa filamu ambaye ungetamani kufanya naye kazi?
Wasanii nao tamani kufanya nao kazi ni wale ambao wameshajulikana, mastaa wote mimi natamani kufanya nao kazi.